Katika picha hiyo hiyo kuna vitu vingine hapo. Kuna Yesu, kuna mtoto Yesu hapo anaonekana akiwa ameshika hiki kikombe hapa.
Vitu vingine viko hapo. Ndio.
Lakini pia ukitazama hii picha vizuri padri, unaona kuna vitu huku chini. Sasa utatuambia ni nini hivi, ama ndo kibao alichokalia ama kuna maana nyingine?
Asante. Basi labda tuendelee kwanza kwa kumalizia mavazi yake mama.
Kwenye vazi. Aha, ndio.
Mpendwa mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii, ukiangalia sasa tumeona mavazi ya mama, hilo vazi kubwa kabisa yenye rangi hiyo ya ugoro, rangi ya udongo linalofunika, na tumeona mapambo haya ya dhahabu na maana yake, na tumeona vazi hilo la rangi ya bluu, na tumeona vazi la rangi nyekundu.
Nyekundu.
Katika mkono wake wa kushoto mama yetu Bikira Maria inaonekana ndani kuna ufito mweupe.
Mweupe.
Ufito mweupe maana yake ni nguvu ya usafi wa moyo. Inakuja. Tunaanza mtiririko wa kwanza, unyenyekevu umemfunika mwili mzima. Na unyenyekevu wake ndio umefunika mapambo yake hayo ya dhahabu, lakini unyenyekevu wake huo umemfanya kuonekana kwamba yeye ni mama wa mbingu.
Wa mbingu.
Lakini mama kutoka mbinguni, yeye ni mwanadamu. Sasa nini kimempa hizi sifa nyingine zote? Ubinadamu ni hali ya udhaifu ambayo tunayo sisi wanadamu. Ubinadamu unatuingiza katika dhambi wakati fulani katika maisha yetu. Mama yetu Bikira Maria alifaulu katika kutunza usafi wa moyo, kwa hivyo kushinda ubinadamu. Na kwa nguvu hiyo ya ndani kabisa, kwa sababu usafi wa moyo ni tendo la ndani la mwanadamu, na kwa nguvu hiyo ndio amekuwa malkia wa mbinguni, na ndio tunampa hiyo sifa ya kuwa mama wa damu azizi. Lakini ufito huo umewekwa kidogo sana humo ndani, kutaka kuonesha kwamba ubinadamu wetu una nguvu kati fulani, ndio unaoonekana sana katika maisha yetu ya kawaida, katika shughuli zetu za kawaida inaonekana kwa ubinadamu wetu. Na usafi wa moyo ni tendo la Mungu na mwanadamu, ama mwanadamu na Mungu wake. Ndio katika zile heri nasema, heri walio na moyo safi, maana watarithi mbingu. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya asili ya huo ufito mweupe ambao upo hapo ndani katika mkono wake wa kushoto mama yetu Bikira Maria.
Sio mweupe.
Sasa tunaendelea tena, tunamwona mtoto Yesu amebebwa na mama, na mtoto Yesu amebebwa na mama, lakini mtoto Yesu amebebwa na mama ndani ya kitambaa cheupe.
Cheupe.
Hiki kitambaa cheupe ni rangi ya utukufu na utakatifu. Mwanadamu hawezi kumsogelea na kumgusa Mungu wake katika udhaifu wake wa nyama zake. Mwanadamu anakuwa karibu na Mungu katika utukufu na utakatifu. Ndiyo mimi na wewe wakati wa ubatizo tumepewa kitambaa cheupe na tumeambiwa tukitunze ili kuweza kufika nacho mbinguni, ili kuweza kumsogelea Mungu wetu. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria hakumshika Bwana wetu Yesu Kristo moja kwa moja, bali amemshika kwa kitambaa cheupe. Sasa tunaona mkono wake wa kulia mama yetu Bikira Maria ameunyoosha hivi katika maana ya mwaliko. Kwa hivyo mama yetu Bikira Maria anatualika mimi na wewe kuweza kujifunza kutoka kwake na kuweza kumwelekea huyu Mungu mtakatifu katika maisha yetu, kwa sababu sisi wote tuna vitambaa vyeupe tumepewa. Sisi wote tuna hiyo sababu ya kumsogelea na kumshika huyu Mungu kwa kutumia vitambaa vyetu hivyo hivyo vyeupe, lakini kwa sababu ya ukosefu wa makosa yetu tunashindwa. Kwa hiyo yeye kama alikuwa mwanadamu lakini amefaulu, anatualika na sisi wote pia kwa mkono wake wa kulia tujongee katika kuonja haya matukufu ya Mwenyezi Mungu. Tunamwona mtoto Yesu amebebwa na mama yetu Bikira Maria hapa. Mtoto Yesu ameshika kikombe cha damu takatifu, lakini mtoto Yesu ameshika kikombe hicho sio kwa mkono mzima, bali kwa vidole viwili, kidole cha onesho na kidole gumba. Mpendwa mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii, na dada yangu Happiness. Kila mara padri anaponyanyua hostia katika mageuzo, anatumia vidole gani? Vidole hivi viwili. Vidole hivi viwili. Kwa hiyo vidole viwili ambavyo Yesu ameshika kalisi ndio vidole vya kutolea sadaka. Yeye kuhani mkuu anatolea sadaka damu yake takatifu na kutualika sisi sote. Na ndiyo maana padre anaponyanyua anasema twaeni kuleni, huu ni mwili wangu. Ndiyo ishara hiyo ambayo Yesu anaitoa hapa kwa kushika hichi kikombe kwa vidole vyake viwili, vidole vya kutolea sadaka. Na hiko kikombe ndio kina hiyo damu takatifu tunayoalikwa sisi kuweza kuifuata. Mtoto wetu huyu Happiness uliuliza hiki ni kigoda ama ni kitu gani? Basi hapa chini kuna taswira iliyojificha kidogo ambayo ndiyo mtoto Yesu yupo juu yake. Na taswira hii ni taswira ya gombo. Yeye ndiye atakayevunja mihuri ya kile kitabu na kutufunulia siri za mbinguni. Kumbe mama yetu anatualika twende kwa Yesu katika sadaka yake ya damu takatifu anayotoa ili tuweze kufunuliwa siri za mbinguni, ili kuvunja ile mihuri kadiri ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha maandiko matakatifu, hiki ni kitabu cha maandiko matakatifu ambacho tutakielewa vema tunapojiambatanisha na mwaliko wa mama yetu Bikira Maria katika kuitafakari nguvu ya ukombozi wa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Happiness. Kuna maswali mengine?
Asante sana padri, nakushukuru kwanza kwenye hivi vidole viwili. Wengi hatujakuwa makini tunapokuwa kanisani pale kuona padri anashikaje. Kwa hiyo kwanza naamini msikilizaji ataanza kufuatilia kwamba tuone padri anashika vidole vile viwili ama anashikaje. Lakini na uhakika kweli anashika hivyo. Hatukuwahi kujua maana yake ni nini. Kwa hiyo leo baba umetufungua. Lakini pia wakati unamuelezea Bikira Maria na vazi lake hapo, ukaelezea ule ufito mweupe, ukasema kwamba ni usafi wa moyo.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini ulipokuja kuelezea kuhusiana na hiki kitambaa cheupe, ulisema ni kuonyesha utukufu na utakatifu.
Ndiyo, ndiyo. Kitambaa hiki ndiyo, na utakatifu, ndiyo, ndiyo.
Kwa nini isiwe moyo usafi wa moyo wakati nyeupe ndo usafi wa moyo? Yaani tofauti ipo wapi?
Sawa.
Kwamba kile ni kaufito, hiki ni kitambaa kizima au
Sawa. Aha. Utofauti wake upo katika mantiki hii. Kila mwanadamu anawiwa kujitunza yeye mwenyewe kiroho ndani, akiushinda ubinadamu wake. Ni ndio taswira ambayo mama yetu Bikira Maria anatuonesha katika ule ufito mweupe ndani ya vazi lake jekundu. Kila mwanadamu anaalikwa kuitikia mpango wa uumbaji wake kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tumeumbwa ili tumfahamu Mwenyezi Mungu, ili tumpende Mwenyezi Mungu, ili tumtumikie Mwenyezi Mungu. Nyenzo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu tumepewa katika masakramenti, na hasa katika sakramenti ya ubatizo. Na ile alama ya sakramenti ya ubatizo ndicho kitambaa cheupe. Kadiri tunavyoishi Ukristo wetu katika mapana yake zaidi, ndio tunatunza hicho kitambaa cheupe. Na hiyo ndiyo tiketi yetu sisi ya kumsogelea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitambaa cheupe cha kumbebea Yesu ambacho mama yetu Bikira Maria amekitumia ni ile sasa nguvu yetu ya utukufu na utakatifu, ambayo nyenzo yake mojawapo ndiyo kuishi Ukristo wetu kwa ule usafi wa moyo. Kwa hiyo ile nyenzo yetu sasa usafi wa moyo, lakini utakatifu na utukufu upo zaidi. Na pia namna nyingine, huyu ni Mungu mtukufu. Mungu mtukufu hatuwezi, tunauonja huo utukufu wake, na kuonja utukufu wake ndio kwa thamani yake tunambeba kwa hiki kitambaa cheupe. Nadharia nyingine sasa ya kawaida ya kitambaa cheupe ambacho Mungu anakaa kila mara katika maadhimisho ya misa, kuna kitambaa kinatandikwa pale juu kabla ya kuanza mageuzo.
Ndio.
Kitambaa kile cheupe kikubwa ambacho kwa jina la kanisa kinaitwa koroporare, yaani kitambaa cha kuwekea mwili, ambapo juu yake ndio yanafanyika mageuzo. Kwa hivyo mwili wa Mungu upo kwenye hicho kitambaa cheupe, na mwili wa Mungu huu ni mwili na damu ya Mungu, vyote vipo juu ya kitambaa hicho cheupe, mithili ya kile kitambaa cha altare kinachotandikwa wakati wa maadhimisho ya misa takatifu. Happiness.
Haya, asante sana baba. Ngoja niangalie kama kuna alama nyingine hapa ambayo inaweza kutusaidia pia tuweze kufahamu Kwa uzuri, lakini ninaamini kwamba msikilizaji ambaye ameendelea kutufuatilia na kututazama kupitia mitandao yetu hii ya kijamii anaendelea kufuatilia kwa uzuri, lakini atakuwa ameweza kuelewa kwa nini tunamuita Bikira Maria mama wa damu azizi.
Mama wa damu azizi.